Mzee wangu, habari yako?
Salama mzee za kutwa.
Salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Said bin Kondo Said.
Ni shabiki wa timu gani hapa?
Mimi bwana mshabiki wa Yanga damu lialia kabisa.
Mwananchi.
Wananchi kokote tunapofika, wananchi ukionekana unaonekana kaingia. Tunaingia kifua mbele, tunamshukuru rais wetu. Ana baya. Akifa aozi.
Wananchi mna furaha na ilhali mpaka sasa hivi katika ardhi ya Tanzania ni mnyama pekee mwenye makombe mawili, kombe la Ngao ya Jamii na kombe la Muungano. Je, hii furaha mnaitoa?
Sisi tuna furaha, tunategemea tunapata makombe mengi hapo tuendapo. Tunaanza ila la Tanzania bara, tunafuata hayo mengine. Japo South Africa tumefanywa figisu na watu wenzetu tuzidi mipango ya kimpira. Ile ilikuwa mipango ya kimpira, lakini kwa tunapenya sasa tunacheza finali. Lakini kwa kudura za Mwenyezi Mungu tumerudi nyuma, tunaanza tena moja, tutafika tunapo lengo letu. Na uongozi wetu tunaotamani Mwenyezi Mungu augee uhai mrefu, ubaki pale pale. Usiwe na tetereka, isiwe na mawimbi. Tutafika tu tunapotaka.
Bwana mzee wangu, kwa jirani yako walikuwa na mwalimu pale, Mwalimu Benchikha, na jana wameweza kutangaza wameachana naye kwa sababu ambazo waliziweka. Kwanza ukiwa kama shabiki wa Yanga, ukipewa nafasi umzungumzie Mwalimu Benchikha, unamzungumzia kama kocha wa aina gani?
Benchikha ni kocha ni mkubwa Kiafrika, kocha ni mkubwa. Isipokuwa mistake ya Simba. Kocha anapendekeza nileteni wachezaji fulani fulani fulani. Uongozi hauleti. Unakuja kuchukua wachezaji kutoka Vingunguti, unamweletea kocha.
Mchezaji gani wakatolewa Vingunguti?
Si mifano hai tuseme, hata kama wale kina Jobe sio wale wa Vingunguti, kazi yao ya kuchezea ndondo ya nani pale Bandari. Unaenda unampelekea kocha mwenye vyeo vyake, unampa kocha mchezaji kama yule. Hawezi kufanya jambo la maana.
Yupi mwingine ambaye ulimuona pale ukimwangalia unaona huyu katoka Vingunguti?
Ambaye Vingunguti tumchukulie kama yule kipa yule. Kipa pia na Vingunguti ana uwezo wa kusema wewe kipa international wa Simba. Simba pale kocha alisema kuna wachezaji wanakaribia takriban karibu 12 hawana hadhi ya kuchezea Simba, isipokuwa mipango ya mlango wa uwani. Mimi nakwambia baba, leo baba mimi nataka nile wali maharage. Wao nakununulia nchooko. Tutaenda sawa?
Hatuwezi kwenda sana.
Ndio pale Simba mistake wanafanya. Ndio maana tuga sisi wananchi furaha ya dunia nzima wanapopita. Sasa hivi tupata jina Afrika hii, ukienda kokote Afrika hii, Afrika nzima uende bwana, mimi nakuhitaji ukachezee Yanga.
Afrika nzima.
Anavunja hata mkataba kama kasaini jana.
Bwana, hata kama achezea Al Ahly.
Hata ya Hayari anayasuvunja. Yanga ndio imekuwa timu kubwa katika bara la Afrika sasa hivi. Na wachezaji wanataka kweli tiketi inapatikana. Sio kina Mayele. Ulikuwa unamjua Mayele?
Hapana.
Kuja Yanga ipo duniani huko na anatafuta maisha na ndio dunia na ndio mpira unaotakiwa, lakini Simba bado wajipange. Kocha hana matatizo. Kusimba uongozi. Wanaambua tuleteni wachezaji bora, wanaenda kuleta wachezaji mradi bora. Sawa. La msingi kama wananchi wenyewe Simba kama Simba washabiki na wanachama waingie uchochoroni. Wewe hatukuhitajini, tupisheni tugeni timu yetu. Afu waone. Ila akikaa hivyo wanaongea kwenye vitoa vya UDA. Mo alivyo anaishi Mombasa, timu ana mpango nayo, hawatotoboa.
Wataendelea ku
Kala 5 kaja kala 7, kala 2. Ngapi hizo 7? Mwakani tuna mpango sasa. Tumpige 12.
Mna mpango gani?
Tumpige 12 kama kwa shelisheli na pamba mwaka hiyo. 12 pwa ndo tunavunja, yaani ndo Simba tunaisambaratisha kabisa.
Wasipojipanga lakini.
Wasipojipanga. Na uwezo wa kujipanga hawana, wajili nguzo moja. Nguzo yenyewe mara sema timu kainunua, mara timu sihitaji. Kila siku kwenye Facebook wanaonekana yeye, leo nahitaji, kesho sihitaji, kesho. Sasa yule pale ndo Mondo anaiumbisha Simba.
Lakini wameshapata mbadala, Mwalimu Juma Mgunda huenda akasimama pale.
Juma Mgunda ni mzuri. Ila sasa kwa ajili ni Mgunda ni Mtanzania na ni Mswahili. Pale wale ndio chanzo cha kutenganisha wachezaji. Simba kuna kopizi mbili za wachezaji. Kuna mchezaji Mtanzania, wa kocha wa Kitanzania, kocha wa kigeni. Kwa hivi kaondoka mchezaji kocha wa kigeni, kabaki mzawa, pale timu inaweza kafanya vizuri.
Mzawa.
Alafu na wachezaji wa kigeni sasa pia nao wataamua kuondoka kutokana na nini? Pale utakuwa uzawa. Kwa hiyo tunasema tulikosa elimu, lugha.
Lugha imefanyaje?
Lugha hii English sina tupita. Wachezaji wetu wa Kitanzania, wachezaji wa ndani wachache sana leo hivi wanapata mwamko, wanaingia darasani. Ndio maana utakuta wachezaji wengi hata miaka ya nyuma na go interview aenda Kenya hapo au ipo Warabuni, anarudi, bana mpira umenishinda kwa ajili ya lugha, amuelewi mwalimu anachomwambia. Umeelewa? Amuelewi mwalimu anachomwambia.
Mwalimu
Sasa kwa ajili timu hivi kachukua Mgunda ni mzawa. Hapo Mgunda fitna za mpira anazijua. Tumpe pongezi hiyo. Fitna za akishirikiana Matola pale, fitna za mpira anazijua.
za mpira na
Wanajua tupite mlango huu, tutokee mlango wa uani, tutokee kule. Kwamba Mgunda watampa timu amalizie, na mimi napendekeza pia mwakani wampe. Wakimpa Mgunda wataona ushindani kati ya Mwananchi na Simba. Kwa ajili Mgunda mtu akupenya.
Sasa Mgunda akichukua timu wachezaji wa kigeni wakubali kufundishwa na
bwana, ushauri wako sasa kwa mtani wako, nini akifanye ili aendane na ule ushindani ambao wewe unaosema uko nao?
Mtani wangu kwanza atafuta wachezaji walikuwa na quality walioendana na mwalimu. Hata kama mwalimu mgeni, mwalimu akimshauri na wachezaji wenye quality hii, aingie, avunje kikoba. Avunje kikoba hata Benki ya Dunia. Jamani, naombeni trilioni 6. Kocha nimpe, kocha anenda. Kama hivi uje sisi wananchi, rais wetu amtumi mtu.
Na mtu anaenda mwenyewe.
Mwenye fronti anakaa jukwani. Yule baadaye njoo kijana.
Wapi hapo sasa, Vingunguti au wapi?
Wewe sasa tuchukue Vingunguti wewe, kuna mchezaji pale kali ba Vingunguti pale. Yanga hamna mchezaji wa Vingunguti pale. Unaona kwa mchezaji anacheza Spenko pale. Yanga wote wachezaji. Mdogo wangu Fei sasa hivi ndege hapandi.
Ndege apande.
Hapandi naishia kwenda boti kwenda Zanzibar, hata ndege wapi kwa mashindano. Ndio maana hata Dube yule tunamzungumzia sema tunamzungumzia Dube. Ameondoka Azam kwa ajili anajua mimi ndege sitoipanda kule juu kuzuri. Juu kuzuri, hapo ndo unauza jina lako. Sasa wewe muungano umeenda kuuza nini? Tufanye muungano umeenda kufanya nini?
Ameenda kushiriki kucheza mashindano makubwa ya kihistoria.
Kushiriki. Ile ni mashindano makubwa, ile ni siasa, ile ni siasa ya ndani na kuleta amani. Michezo yenyewe inaleta amani, michezo. Michezo inahamasisha amani.
Lakini mnyama anasema kombe la muungano ukijumlisha na unapata kombe la NBC.
Hiyo hakuna hiyo bwana. Hiyo hakuna. Hiyo kule muungano. Muungano kama unachukua kiatu cha kushoto unavaa kulia. Baada nimegeuza kiatu unageuza. Kwani si ilivunjwa hii? Kwa nini ilivunjwa? Simulishwa juzi hapa bado pendekezo la mama na Mheshimiwa Hussein wakasema tukae kwa ajili ni michezo, washagundua michezo inaleta nini? Amani. Ndio maana akasema muungano, tuende kombe la muungano, amani itawale Tanzania, tuishi kama hivi. Tunakutana, tunaongea, tunacheka, tunasambaratika na kulala majumbani. Lakini ukienda kimpira mwananchi mdume bwana. Yaani
Bwana, ubingwa vipi? Maanake gepo lilikuwepo la pointi 10 mmelipunguza.
ubingwa
Mnyama anasema ametoka muungano anakuja sasa kwa kasi.
pointi 10 tupunguza pointi 1 tu, mtoto JKT juzi ndio kaleta ubaili. Lakini jana juzi Costi karukaruka mwishoni. Kuni ya akiba ikatotoa.
Joseph Gwede.
Gwede kuni ya akiba ile.
Sio wa Vingunguti.
We Gwede sio viungu. Sasa bwana miezi 6 alikuwa ndani na alikaa tu nyumbani anamaliza hela yake. Kaza kwa mazoezi na kuaje. Miezi 6 hajacheza. Ala miaka 2 hajacheza, je sasa hivi yule anaingia Gwede yule. Kwanza sasa hivi Yanga tulikuwa tunapata stock, Mayele anaondoka. Sasa hivi imetutoka. Fei kaondoka, sasa hivi imetutoka. Fei alikuwa anambana tu Azikia, anamrudisha Shami Karwani mijini, Azikia aonekana hivi, Azikiwe pale mpya. Anachukua, anageuka na Abduba anapiga tuondoke. Fei pale kwa na afinya wezie.
Hizo unatupa za ndani.
Za ndani kwa na nani kwani hata rais huyu na nani afisi chanzo nini? Sikamwambia ukweli, mdogo wangu punguza hizo kafara hizo anaumia. Oh, rais anipendi. Ana majungu na sasa rais mtu rais, wewe mchezaji.
Kampa ugali na sukari.
Kampo gani na sukari wewe na ugali na sukari. Ugali na sukari kula huko kwao. Hadi kaamua je Yanga kanenepa.
Bwana mzee wangu nikushukuru sana.
Asante. Lakini sisi ndio wananchi.